Ni aje wadau, MC Kasib the cable ya kuconnect watu kupitia kwa entertainment. So leo nataka ni wa connect na information fulani ambayo inachanganya watu sana. Tunataka tuangalie venye US wana vote. Hmm? Tunataka leo tuone venye America, USA, United States of America, venye wana vote by the way. Unajua kuna watu ambao wako confused. Kama juzi nimepost nikasema kwamba Trump amepita kura kuwa president wa US na 27, baada ya kufikisha 270 electoral votes. So watu wakakuja inbox yangu wakasema, "Kasib, kwani Amerika wako wachache aje? Eh? Kwani Amerika wako less aje? Yani Trump anapitaje kura na 270?" So leo nataka tupige story. Nataka niwaambie venye Amerika wana vote, nini inafanyika, kwa nini wanasema ati mtu akifikisha 270 ndiye anakuwa preso. So voting system ya Amerika ni tofauti sana na ya Kenya, tofauti sana na ya Tanzania na tofauti sana na nchi yenye wewe unajua. Unajua Amerika wako na so many states. So Amerika wana vote kura ya president kutumia vitu mbili. Kitu ya kwanza, kuna kitu ambayo inajulikana kama popular vote. Kitu ya pili inajulikana kama Electoral College. Mmenielewa? So tukiangalia popular vote, popular vote ni ile vote yenye kila msee ana vote. Unaelewa? For example kama hapa Kenya, kila mtu ana vote. Tuko kama 50 million. So kila mtu ana vote. Popular vote. As long as una meet criteria za kuvote, kama hapa Kenya inakuanga 18 years, ukuwe na ID, ukuwe umejiandikisha, una vote. So America sijui criteria yao, lakini popular vote ni ya wasee wote ambao wamefikisha ama wamemeet zile criteria za kuvote, wana vote, ndo popular vote. Unaelewa? Hii kila msee ana vote, unavotia mtu unapenda. For example, kama unapenda Trump mpigie, kama unapenda Kamala pia mpigie, kitu kama hiyo. Umeona? Alafu tukikuja kwa Electoral College. So Electoral College ni group ya wasee fulani, eh? Wasee fulani. Hao wasee wanatoka kwa kila state, unaelewa? Kulingana na namba ya watu wako kwa hiyo state, unaelewa? Na hao wasee wanakuanga 538 Amerika yote, mm? Wana choose watu 538. Na let me surprise you, popular vote haipitishi president. Hata tuseme for example sahii watu 50 million wavote kwamba Trump, wanataka Trump, 50 million wanataka Trump, alafu 20 million wanataka Harris, alafu Electoral College ikuje iseme inataka Harris, Harris ndo atapita hata kama popular vote imesema kwamba wanataka Trump, unaelewa? So popular vote haina influence yoyote kwa kura ya Amerika. Kitu ambayo inapitisha president wa Amerika ni Electoral College. Hao watu wako 538. Hmm? Na ukiangalia nusu ya 538 ni kama 270. So mtu yote ambaye atafikisha 270 yeye ni preso automatically. So wasa walikuwa wanajiuliza, mi najua mlikuwa mnashangaa ati Trump amepita kura na 290 sijui nini. So hao ni wasee ambao wanajulikana kama Electoral College. Ni college fulani ya watu 538. Hao watu wanatoka kwa kila state. Watu kwa kila state wanatoka kulingana na population ya hiyo place. Kama for example Bungoma ama Nairobi, mko na watu wengi, watawapatia Electoral College wase kama 50, tuseme Nairobi wapate kama 100, tuende kama Mombasa wanawapatia watu fulani. Nao wasee hao wasee wenye wanatoka kwa hizi ma college wanachaguliwa one na party, unaelewa, chama, alafu tu inalingana na mko na senators wangapi, umeelewa? For example kama tuseme for example state kama Washington, tuseme iko na seneta watatu, automatically itakuwa na electoral voters watatu waingie kwa college, alafu wanaangalia Ma representative wangapi wenye wako nao? For example, kuna watu kama 60. So watachukua 60 plus 3, alafu inakuwa 63. So nilikuwa nataka tu kujua hao watu 270, tuseme sasa for example hapa Kenya tuseme sisi tumechoose watu kama 50 kutoka Bungoma ama kutoka Mombasa. Hao watu 50, tuseme Bungoma yote inataka Trump kulingana na popular vote. So hawa watu wetu wataenda na sisi ama hapana? So ni hivyo. So hao watu wako kwa college wanaangalia venye state yao imevote. Unaelewa? Kama Bungoma inasema inataka Trump, watu wote kwa hiyo college wenye wanatoka Bungoma watapatia kura Trump, kwa sababu hakuna haja mimi ni vote against the will of my people. For example, kama mimi wamenichukua nimekuwa kwa hiyo college natoka Bungoma ama natoka Kakamega ama natoka Kisumu, umeona, na watu wa Kisumu wote wamesema wanataka Trump. So mimi nikienda nivotie Harris nitakuwa nimeenda against the will of my people. So ni ngumu sana America ununue kura. Hmm? I think sasa mnajua. Maybe kama kuna kitu ambayo umekosea pale, ingia pale kwenye comment uniambie, "Kasib, sijaelewa hapa," ndakuexplainia. Of course kama kawaida, kama una watch kupitia YouTube, subscribe. Kama ni TikTok, by the way, follow, like. Kama ni FB, of course follow, like. Kama ni X, same same way. Msee, MC Kasib the Cable. Cable ya kuconnect watu kupitia kwa entertainment. Unataka ni kuconnect na nini next?